Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yanga yazitaka pointi 3 za Mtibwa Sugar. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Na moja kwa moja niunge pasi ndefu paka kukita kambi kunako maeneo ya Twiga na Jangwani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na Yanga. Sasa beki kisiki wa Yanga hapa namzungumzia Lamine Moro amesema kuwa wachezaji wapo tayari kwa ajili ya ushindani ndani ya Ligi Kuu Bara kutokana na maandalizi ambayo wanayafanya. Kwa sasa Yanga inafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar unaotarajiwa kuchezwa Septemba 27 uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Kwenye msimamo Yanga ipo nafasi ya 5 baada ya kucheza mechi tatu ikiwa na pointi 7, imeweza kufunga mabao mawili na kufungwa bao moja. Inakutana na Mtibwa Sugar iliyoko nafasi ya 7 na pointi zake 5 kibindoni. Moro amesema kwamba tunafanya vizuri kutokana na ushirikiano ambao tunao kwa sasa na kila mchezaji anafikiria kuona namna gani timu itapata matokeo. Nikiendelea kunukuu taarifa hii inasema kwamba ninaamini kwamba kazi haitakuwa rahisi, lakini kikubwa ni kuendelea kupambana kwa ajili ya kupata pointi 3 kwa kuwa ndicho tunachohitaji kwenye mechi zetu zote. Moro ana bao moja kibindoni ambalo alipachika kwenye ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mbeya City, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Mkapa, ambapo ulikuwa ni mchezo wa pili wa klabu ya Yanga, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, lakini mchezo wa pili waliweza kuwakutanisha Yanga na Mbeya City, na mchezaji huyu beki kisiki kabisa aliweza kuwapatia Yanga bao la kwanza na kufanya mchezo huo kumalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Aidha beki huyo kisiki wa Yanga amesema kuwa mpango mkubwa wa timu hiyo ni kuwa na mwendelezo mzuri katika mechi zao zote ndani ya Ligi Kuu Bara kwa msimu wa 2020 2021, ambapo kwa sasa Yanga inajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu dhidi ya Mtibwa Sugar kama nilivyoweza kukujuza, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Septemba 27 katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Beki huyo amesema kwamba kikubwa tunahitaji sapoti kutoka kwa mashabiki ili tuweze kuendelea kuwa bora, kwani sapoti yao ni muhimu kwetu katika michezo yote. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya beki huyo kisiki wa klabu ya Yanga, panamzungumzia Lamine Moro, ambapo amesema kikubwa wanahitaji sapoti kutoka kwa mashabiki. Nikiendelea kunukuu taarifa hii inasema kwamba tunawaheshimu sana Mtibwa kutokana na ubora ambao walionyesha katika mechi zao, lakini sisi tutaingia uwanjani kucheza kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kumbuka Yanga walitoka kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Kagera Sugar, bao liliweza kufungwa na Tonombe Mukoko kunako dakika ya 72 ya mchezo baada ya mabeki wa Kagera Sugar kushindwa kuokoa hatari iliyopigwa na TK Master, panamzungumzia Tuisila Kisinda. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.